Au katika hali ya kawaida ya kibinadamu tunapozungumza ni lazima tutazamane. Hata hapa studio tumekuwa tu kila mtu amegeukia mgongo, yani tumegeukiana mgongo, kila mtu yuko huko, stori zetu zisingeweza kunoga. Unaona?
Haziwezi noga.
Kwa hiyo lazima tutazamane. Sasa tunapotazamana pale, kuna watu wengine katika stori zao anafikia sehemu bila kugonga kwamba nikwambie, mfano kama kina dada sasa wengine anapiga swala lazima apige na mkono kabisa mwenzake agonge. Kwa hiyo unapogonga unapomgongesha na mkono mwenzako katika stori unayopiga, ushikaji wa usukani ule unakuwa tayari ndivyo sivyo. Kwa sababu tunasema lazima ufumbate kwa mikono yote miwili, alafu ushike saa 3:15 au saa 9 kasorobo ili iwe rahisi kwako kulimudu gari pale ambapo unakuwa unaliendesha au unapopata kikwazo chochote barabarani, hususan pale ambapo unakuwa umeshasogea kwenye mwendo fulani. Kwa hiyo mazingira ya uendeshaji salama yanachukuliwa kwa upana mkubwa sana. Lakini vile vile pia unaweza ukaendesha kwa umbali fulani. Kama unatoka hapa Dar es Salaam, hutakuwa dereva salama endapo utakuwa tangu mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari hujasimama mahali popote kuweza kukagua gari lako. Huo dereva wako hautakuwa dereva salama. Kwa hiyo lazima ufikie sehemu useme nasimama, niangalie gari langu, je, mifumo yake yote ipo vizuri? Mifumo ni ile ambayo tunataja, tunasema mifumo ya magurudumu, injini yenyewe haina leakage. Je, vipi mfumo wa upoozaji maji umekagua, yapo bado yapo hayajapungua? Inawezekana geji zikawa zinakudanganya ndani kwamba gari lako halipati moto, kumbe maji yamepungua. Utakuwa angalia sasa niweke coolant yangu iongezeke ifike kwenye level inayotakiwa. Lakini vile vile unaweza ukakagua pia uone kama upepo wake uko vizuri. Lakini vile vile hata ninyi wenyewe mnajikagua, yani kwamba je, tuko bado na afya zetu zile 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 tunapoendelea safari. Ukishaona hali sio nzuri, basi ili uitwe dereva ambaye unaendesha salama, lazima uchukue hatua za kwenda kuweza kupumzika au kuweza kupata huduma ya kufanya mwili wako uendelee kuwa salama. Lakini kuna vyakula madereva wanakula sana wanapoendesha magari yao. Unakuta sasa yeye njia nzima, kwa sababu anasafiri sasa anaendesha gari lake, basi anakula vyakula mfululizo. Sasa ukishakula vyakula mfululizo, mwili wako unaufanya ufanye kazi kubwa ya kuanza kuvisagasaga vile vyakula. Tunashuhudia baadhi ya watu akishakula tu mara nyingi huwa wanasinzia. Sasa kama dereva uko kwenye gari umejifungia na kiyoyozi chako, unaendesha gari lako, umekula nyama choma hiyo, umeshiba, umevimbiwa, mwili unafanya kazi ya kuvunja vunja ile nyama, unaweza kujikuta unasinzia. Sasa mtu umeinama kidogo, ukishaanza kudonoa, maana yake wewe udereva wako huo na uendeshaji wako si salama. Lazima uegeshe gari. Kama ikikupendeza, lala kwa dakika kadhaa. Hata kulala dakika 15 au nusu saa ni muda wa kutosha kabisa kupunguzia usingizi wako. Lakini ushauri wetu tunasema dereva anaposafiri, anapoendesha chombo cha moto, vyakula anavyokula vinapaswa kuwa vyepesi. Na tunashauri zaidi anywe maji mengi zaidi. Anapokunywa maji mengi zaidi, inamfanya mwili wake uendelee kuzungusha oksijeni vizuri kwenye damu. Lakini vile vile kuna baadhi ya wengine anakuwa na mwili wake unalazimika kuweza kumfanya apunguze maji mara kwa mara. Kile kitendo cha kupunguza maji, wanasema kuchimba dawa, inakufanya wewe una mwili wako una relax, unazunguka, unafanya stretching ya mwili wako na hatimaye huwezi kupata madhara huko barabarani.
Wanakuwa attention.
Kwa hiyo kila mtu lazima ajiangalie. Lakini vile vile kuna madereva wengine ambao sasa wao wanapoanza safari, yeye ndio muda wa kunywa vileo.
Piga vitu vyake.
Yaani anapiga vitu vyake kweli kweli. Kwa hiyo yeye anavyozidi kuendesha gari ndivyo anavyozidi kunywa. Sasa yule sio uendeshaji salama, kwa sababu baada ya hapo mwili utakuwa unahangaika kutoa sumu taka mwilini, kwa sababu hizi pombe hizi, hivi vileo hivi ndani ya mwili ni adui, mwili hauhitaji kabisa, ila tunatumia kwa sababu ya starehe za kidunia, anasa za kidunia. Tunajiburudisha miili yetu kwamba ukigonga 1 2 3 wakatengenezea misemo mingi mingi, sijui moja uanzishe nyingine na kadhalika. Sasa unapotengeneza ile mifumo inaweza kaongeza, ukaanza chupa moja lakini kaanzisha nyingine, ukajikuta safari nzima wewe umemaliza kreti. Sasa mwisho wako wa safari au katikati yako hautakuwa mzuri, kwa sababu mwili muda huo inategemea na aina ya mwili wako. Kuna watu wengine akishalewa wanasema anashindwa kuongea. Kuna mtu mwingine akishalewa haoni.